Jamii, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe, mtu saidie kufukuza Kasongo. Lakini hii Kasongo hawezi enda bila kuwa na kitambulisho na kura. Gen Z, mtachukua kura? Mumechukua tayari? Gen Z, mumechukua? Wamama wetu mko? Atimia mwegoko? Ndamũthaitha amaitu, ciana ici citũ muhakikishe manĩcioya kura, tondu mũndũ ũyũ mangĩcoka nyũmba ĩno itũ nĩyona ũru, atũbangĩire maũndũ moru, ũrĩa nyũmba ya Mũgĩkũyũ ĩgũthira, ũrĩa akũnina biacara citũ, anine kahũa gaitũ, orage ciana citũ, aingate Agĩkũyũ Nairobi. Atimia, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo, ndĩ mũtongoria wanyu, mũiguĩre rũrĩrĩ tha, ciana ici citũ ma mũhakikishe nĩ cioya kura. Nĩ mũgwĩka ũguo atimia? Nĩ mũgwĩka ũguo? Athuri mwĩ gũkũ? Athuri mwĩ gũkũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ atirĩrĩria rũrĩrĩ. Inyuĩ athuri ma nĩ inyuĩ atirĩrĩria rũrĩrĩ. Nyũmba ĩno itũ ĩngĩkona ũru, nĩ inyuĩ ngoria kĩũria. Ndĩmũrie athuri, nyũmba itũ yonire ũru mũgĩka atĩa? Na inyuĩ nĩ inyuĩ mwathanaga mĩciĩ. Atimia nĩ atimia anyu, ici nĩ ciana cianyu. Athuri, mwĩke maũndũ marĩa mothe mũgwĩka, mũhakikishe ciana nĩ cioya kura na nĩ ciaiga wega. Nĩ mũgwĩka ũguo athuri? Nĩ mũgwĩka ũguo athuri? Nĩ mũgwĩka ũguo athuri? Mimi huyu Kasongo nimesukuma yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Niendelee kumsukuma? Niendelee kumsukuma? Juzi nimepatana naye pale Ol Kalou, mliona? Alikuwa ameambiwa na ile msaliti ya jamii yetu anaitwa Kimani Ichung'wah ati Riggy G asipewe nafasi ya kuongea. Amefika Nyandarua akaambiwa, wewe Kasongo, hakuna boma haina mzee. Mzee wa hii boma ya Nyandarua anaitwa Rigathi Gachagua, mtoto ya Mau Mau. Na akaambiwa na watu ya Nyandarua, kama kiongozi wetu mzee mwenye boma haongei, hata wewe Kasongo hutaongea hapa. Ndio Kasongo akachanganyikiwa, akaigiza baridi, akasema nipewe niongee. Alikuwa ameita Kakonia kuita mimi, nikasema mimi mzalendo siwezi itwa na Kakonia, si ndio? Si ndio? Akasema sasa wacha aitwe na Wetangula. Nikasema huyu ni mtu ambaye anadharau jamii yetu, hawezi ita mimi. Sasa Kasongo akasema hii Riggy G ameleta kichwa, ataitwa na nani? Akasema ati niitwe na Soprano. Nikamwambia Soprano ni Bonoko, hawezi ita mimi. Ni Bonoko si Bonoko? Hii Soprano mlichagua eh? Mnamjua? Muko na haja na yeye? Mimi nikasema mimi ni mtu nimechaguliwa na kura milioni 7. Unaweza patia Bonoko namna gani aniite? Ndio bado hapa tukakubaliana niitwe na gavana wa Nyandarua. Gavana wa Nyandarua akaniita. Nikasimama pale karibu dakika 5, watu ya Nyandarua wanapiga makofi na vigelegele kuona mtoto wao, kiongozi wao. Bas, nikachukua microphone. Nikachukua microphone. Na sikuwa na haraka. Sikuwa na haraka. Kwanza nikasalimia watu wetu, thayo nyumba ito thayo, thayo nyumba ito thayo, thayo nyumba ito thayo. Hiyo nikamaliza. Nikaangalia Kasongo kwa macho, eyeball to eyeball. Nikamwambia, wewe Kasongo, wewe ni mwizi, si ndio? Akafungua maji chupa, akakunywa chupa moja. Nikamwangalia tena, nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akakunywa maji chupa ingine. Nikamwambia tena, nikamwambia wewe ni muuaji, uliua watoto ya. Akaendelea kutoa jasho. Nikamwambia Kasongo, sisi tulikuchagua, enda kwa Wajaluo Kutukana Wakikuyu, kutukana Wameru, kutukana Waembu, kuita sisi wa kabila. Nikamwambia Kasongo, tukichagua wewe huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Thubutu tena kutukana jamii ya Wakikuyu. Na kama wewe ni mwanaume kamili, ukuje hapa Murang'a utukane Wakikuyu uwaite kabila. Harambee! Nikasukuma jamaa, nikimalizana na yeye aji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Yangu anaitwa John Methu akaamuka. Mnajua John Methu? Ile getu akamwangalia akamwambia wewe ulitudanganya. Akamsomea barabara yote, akamwambia wewe ni muongo. Akamwambia Kasongo, mimi John Methu ni yule yule, mimi nakuheshimu, lakini hata watu ya Maragwa mimi najua munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Maragwa munaheshimu Kasongo, lakini munaogopa Kasongo. Sasa niingie mambo ya maana. Tumeamua tukifukuza Kasongo, tufukuze pamoja na wasaliti ya jamii yetu, wale ambayo wanakula na yeye, wanatuchekelea, wamehongwa na Kasongo. Tunasema tukiua nyoka pamoja na maya, tuurage nyoka hamwe na kĩ. Ile shida tumepata kama jamii ya Mlima Kenya ni wasaliti wa jamii yetu. Wale wabunge tulichagua wametuuza kwa Kasongo, wanashughulikia tumbo zao, wanamwabudu Kasongo kama ni Mungu. Akiumiza jamii yetu wanampigia makofi. Juzi ameongeza mafuta wanamwambia heko. Nimesema tukubaliane watu ya nyumbani, tukifukuza Kasongo, wasaliti wa jamii waende nyumbani pamoja na Kasongo. Hapa Murang'a, msaliti mkuu wa jamii yetu ni mjumbe wa Maragwa, huyu unaitwa Mary wa Maua, ni msaliti wa jamii yetu. Wa Maua aende asiende? Wa Maua aende asiende? Wa Maua aende asiende?